Pole kwa mchezo.
Asante.
Mmekuwa na mwenendo mzuri kabla ya mchezo wa leo, umeenda kupata sare kwenye viwanja vya ugenini, lakini kwenye uwanja wenu wa nyumbani mmeshindwa kupata matokeo.
Ndio matokeo ya mpira.
Ukiangalia namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, kuna namna ambavyo phase ya kuzuia ilikuwa inaacha sana magepo, ambapo pengine kama Mbeya Kwanza angekuwa na ubora wangewaadhibu zaidi. Kuna nini ambacho mnaenda kukifanyia kwenye uwanja wa mazoezi kwenye eneo la ulinzi?
Ni kweli leo katika mstari wetu wa nyuma kuna muda alikuwa anafanya makosa mengi sana yani. Na mimi naamini ni homework yetu kwetu kwenda kwenye uwanja wa mazoezi twende tukarekebishe. Tumekuwa tukifanya marekebisho na baadhi ya mechi tumeona tulikuwa tunafanya vizuri, lakini tatizo hili limejirudia tena kwenye mchezo wa leo.
Substitution ya jezi namba 40, ameingia na kutoa assist. Faida nini ambacho mlikiona kilichopelekea mpaka haya yaliyotokea?
Tulikuwa tunaona katika eneo letu la midfield kidogo leo lilikuwa haliko sawa. Kwa hiyo tukabidi tutoe mtu mmoja tumuingize mtu mwingine na tubadilishe plani namna ya kucheza pale katikati. Kwa hiyo alivyoingia akatengeneza assist tukapata goli, lakini bahati mbaya imetokea tumeadhibiwa, tumefunga goli la lingine la rahisi sana na ikasa penalti. Kama unavyoona mwamuzi katoa penalti ambayo haikuwa haieleweki, lakini so far sisi tunasema ni game, tumemaliza hili, tunafikiria mechi inayokuja.
Mchezaji ambaye alikuwa amefunga magoli, alikuwa amefunga goli lenu la kufutia machozi, mlimfanyia pia substitution.
Tayari kimchezo alikuwa tayari ashaanza kushuka. Kwa hiyo tuliona tumtoe tumuingize mtu mwingine kwa ambaye wataongeza nafasi katika eneo la juu la kuweza kuongeza mashambulizi, lakini bahati mbaya haikukliki mapema, imekuja kliki mwishoni na ndio hivyo tumekuja tumeadhibiwa.
Lakini kuna namna ambavyo hali ya timu kama imepungua siku ya leo tofauti na michezo ambayo imepita.
Na ni kweli kuna hela ambazo zimejitokeza kwa leo. Na mimi ni hali ya mchezo na inaonekana siku ya leo haikuwa nzuri kwetu. Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Yawezekana pia fatigue inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya wachezaji wako wasiwe sharp kwenye matukio mbalimbali.
Siwezi kuamini hilo moja kwa moja, lakini nachoona kwamba siku haikuwa nzuri tu kwetu. So far ni kitu ambacho tumekiona tunaenda kukifanyia kazi.
Coach, hongera sana kwa matokeo ya siku ya leo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeanza salama, umemalizika salama. Kubwa zaidi ni wapongeze vijana wangu, wameweza kujitoa na kupambana. Ilikuwa sio rahisi kupata matokeo. Ruvu Shooting ni timu nzuri, imebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa kujua leo umuhimu wa leo mechi, wameweza kufuata maelekezo, basi tumepata matokeo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani ubora wako ulikuwa sehemu gani ambao umeenda kuadhibu wapinzani?
Mimi nadhani kikubwa tulichoshinda wapinzani leo, wachezaji wangu walikuwa na juhudi binafsi. Yaani leo niwapongeze vijana wangu kwamba kila mchezaji alikuwa anahitaji kwamba leo tupate matokeo. Unajua ukiwa na kila mchezaji ambaye ana umorali wa kuweza kusukuma, basi sisi benchi la ufundi kinachotusaidia basi ni kuwahamasisha waendelee kubaki katika misingi na zile mbinu ambazo tumewatuma. Kwa hiyo mimi niwapongeze vijana wangu, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Ongezeko la goalkeeper Laim Shaban, Laim Shehe kutoka Pamba Jiji, yawezekana umekusaidia kufikia hapa ambapo umefika hivi sasa.
Niseme kwamba wachezaji wote ambao wameongezeka dirisha hili ni wachezaji wazuri kwa sababu tuliwaona sisi wenyewe benchi la ufundi ndio tuliwahitaji. Kwa hiyo unayemzungumzia mojawapo Laimu ni mchezaji mzuri, golikipa mzuri, na leo umeona tumempa nafasi, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kutoka na clean sheet, lakini ni golikipa mzuri. Kwa hiyo basi akiendelea kufanya vizuri, sisi tutaendelea kumpa mechi na naamini iko siku basi malengo yetu yale yatatimia.
Edgar Mbembela ni moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu wa ligi kuu, championship na madaraja mengi ya chini, lakini siku ya leo tumeona kwenye kikosi chako hakuwa kwenye mpango. Ilikuwa ni plan kuendana na ubora ama udhaifu wa mpinzani, au leo hakuwa fit kwa ajili ya mchezo?
Edgar ni mchezaji mzuri na alikuwa vizuri, na maana umemwona tumejumuisha katika wachezaji 20 waliokuwepo benchi. Lakini plani zetu ya leo tulikuwa tunahitaji watu ambao tunaweza twende tukacheze sana kwenye box lao kipindi cha kwanza, kitu ambacho tulifanikiwa. Basi kipindi cha pili tukairudisha timu nyuma, tukahitaji zaidi tucheze kwa kutumia counter attack. Kwa hiyo nadhani ilikuwa imefika wakati wake, muda mwafaka kuingia, lakini kuna sababu ambayo tulifanya sio ya ulazima kutokana na striker yetu mmoja alipata maumivu, basi tukaona sio mbaya atacheza mchezo ujao, tukampa nafasi mtu mwingine.
Malengo ya Mbeya Kwanza hivi sasa ni yapi?
Malengo ya timu bado tunahitaji kupambania nafasi mbili za juu ili tupate nafasi ya kupanda moja kwa moja.
Nilikuwa nasikiliza wakati mechi inaendelea, baada ya kupata goli la tatu ambalo lilikuwa la penati, kuambia bado, na nikasikia sauti, sina hakika kama ilikuwa ya kwako, unahitaji magoli matano. Magoli mengi yanaweza kusaidia nini wewe kama Mbeya Kwanza?
Kubwa zaidi kama unavyojua ligi ya safari imekuwa na ushindani mkubwa sana. Timu zimebanana sana pale pointi. Kama ukiangalia sisi leo hii tumetoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4, lakini wakati huo tulikuwa nafasi ya 6, mtu ambaye anaongoza ligi ndio tofauti wa pointi 6-7. Kwa hiyo hii inakuonyesha dalili kwamba kwa baadaye kuna timu zinaweza zikagongana pointi, basi magoli yakaangaliwa. Ndio maana tunahitaji kwamba mchezo ambao unaonekana una uwezo wa kupata goli 2 mpaka 3, basi vijana inabidi wazitumie nafasi ili Baadaye pointi ambapo mnakuwa mnagongana, basi kitu kingine ambacho kinakuja kuangaliwa ni magoli different. Kwa hiyo mkiwa na magoli mazuri, basi anaweza akawabeba kwenda moja kwa moja.
Lakini pia safu yako ya ushambuliaji, licha kwamba mmetoka na magoli matatu, kuna namna ambavyo nafasi nyingi ambazo zilikuwa zinatengenezwa za wazi walishindwa kuzitumia. Kwenye uwanja wa mazoezi mmepanga nini kwenda kukiboresha?
Kama unavyojua kwamba sisi Mbeya Kwanza ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana championship kwenye hili dirisha. Wako timu nyingi Premier, ukiangalia Ramazani Kapera, sijui Beni Chunga, wote hao walikuwa ma striker, si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye tumebaki naye ni Oscar. Kwa hiyo hao wengine ambao unaona kina Willy ni maingizo mapya ambayo inatakiwa, mimi nadhani na wao tutawapa muda, baada ya mechi moja mbili, basi watakuwa vizuri zaidi, na tukipata nafasi moja tutaweza kuitumia.